Kila mwaka katika Chuo cha Mawasiliano cha Kenya, uchaguzi wa kuwateua viongozi mamlakani hutekelezwa ili kuwawakilisha wanagenzi. Kulingana na katiba ya chuo hicho, inasema ya kwamba uchaguzi unafaa kutekelezwa siku ya Ijumaa wiki ya mwisho mwezi wa Machi, ila tarehe hiyo itabadilishwa tu endapo kutakuwa na hali ibuka itakayowalazimu wasimamizi wa chuo hicho kubadili tarehe hiyo. Kutokana na chimbuko la ugonjwa wa korona lililobadili mwenendo wa chuo hicho, tarehe za uchaguzi zilibadilishwa na kufanyika mwezi wa Juni tarehe 25 na mwezi wa saba tarehe 16 ili kuwachagua wajumbe na baraza la viongozi wa chama cha Kenya Institute of Mass Communication mtawalia. Wanafunzi huchukua jukumu la kuwapigia kura wajumbe ili wajumbe hao wapate mamlaka ya kuwachagua viongozi wakuu watakaosimamia nyadhifa mbalimbali katika chama cha wanafunzi chuoni almaarufu KIMSA.
The delegates have a very big power because during the general elections they are the ones voting on behalf of the students. Kwa hivyo the delegates, they are the ones wenye wanabeba what the students feel. If there is anything the student wants, ni huyo delegate ndo atavote for the chairperson, for the finance secretaries, for the SG. Kwa hivyo these delegates have a very big power, and I'm hoping the ones that will be chosen are for the people na watafanya kazi nzuri when it comes to the general elections date 16.
Kulingana na katiba ya Chuo cha Mawasiliano cha Kenya, viti vya wajumbe uongozini huwa 52, huku wawakilishi wa kamati ya KIMSA huwa na nyadhifa 8 ikiwemo ya mwenyekiti, naibu mwenyekiti, katibu mkuu, katibu wa kusimamia masuala ya elimu chuoni, katibu wa fedha, katibu wa tamasha na michezo, katibu wa ustawi na mahitaji maalum na katibu wa kusimamia vyumba vya malazi vya wanagenzi. Hawa wote hupata nyadhifa hizi baada ya wajumbe kuwapigia kura. Ndiyo maana siku ya Ijumaa tarehe 25 mwezi wa Juni mwaka wa 2021, tume ya kusimamia upigaji kura chuoni humo ilijizatiti kunafikisha jukumu la kidemokrasia kuwapa wanachuo uhuru wa kuwachagua wajumbe. Wawaniaji wa viti hivyo walikuwa 73, huku idadi ya wajumbe inayotakikana kulingana na katiba ni idadi ya watu 52, kila idara ikitakikana kuwakilishwa na wajumbe 13. Kwa uwepo wa idara 4 chuoni, katika idara ya filamu wawaniaji walikuwa 14, idara ya habari walikuwa 27, idara ya uzalishaji wa vipindi vya redio na runinga walikuwa 16, huku idara ya uhandisi wakiwa wawaniaji 16. Saa 5:30 asubuhi zoezi hilo lilianza rasmi. Mwanafunzi mmoja baada ya mwingine walianza kufika kituoni kutekeleza wajibu wao, na waliomaliza zoezi hilo walikuwa na haya ya kunena.
Ninatarajia siku hii ya leo wale ambao watachaguliwa kama delegates ambao wataweza kuchaguliwa wataweza kutuwakilisha vyema wakati wa uchaguzi mkuu utakapofika. Wataweza kuteua viongozi ambao wana imani kwao kwamba wataweza kutuongoza vizuri.
Oh, kwa kweli nataka leader mwenye atafanya kazi vizuri. Unajua kwa sasa niko mimi ni first year. Nataka by the end of 2023 nikuwe nimetoka hapa na ikiwa nimesema hii shule imenisaidia, huyo leader nilichagua ametusaidia sana.
Matarajio yangu ni kwamba uchaguzi huu utakuwa wa haki na kweli, na kwamba yeyote ambaye anatarajia kupata nafasi na amechaguliwa atapata nafasi yake kwa haki.
Ilipogonga saa 10 jioni, zoezi hilo lilitamatika ili kuipatia tume ya uchaguzi muda wa kuhesabu kura hizo. Jukumu hilo lilitekelezwa na kamati nzima ya kusimamia upigaji kura chini ya usimamizi wa mkuu wa halmashauri ya wanafunzi Bwana Mwangi Kithure.
Yeah, before we adopted this kind of system, it was hectic for us. We've done this with him for so long. I can't even, I think I've lost count. So I really want to appreciate Mr. Bwire because when I say, "Can we be there?" he's always there for us.
Baada ya kura zote kuhesabiwa na mbivu na mbichi kubainika, Bwana Mwangi Kithure na wengine walikuwa na haya ya kusema.
Delegates wenye wamechaguliwa Ningependa tu kuambia they make the right decision. Nothing is easy. Yes, kuna wenye watakuja wanawadanganya, watawapatia pesa, everything. Campaigns and politics, it's a dirty game, that's all I can say. So wasidanganywe, it all depends on them.
Mimi naweza sema imekuwa siku njema. Hatukuwa tunangoja wanafunzi wa turn up this much, but actually wali turn up, walikuja kwa wingi, information, all departments walikuja, wamepiga kura, kumekuwa na only 2 or 3 spoiled votes na hakujakuwa na any cases, any drama and what have you. Yeah, everything has been good.
Hivi sasa macho yote ya wanagenzi yanawaangalia wajumbe 52 walioibuka washindi ili kuwachagua viongozi waadilifu watakaoongoza vyema kwa kipindi cha mwaka mmoja. Levis Tunje, Chuo cha Mawasiliano cha Kenya, Nairobi.